Lakini tutumie fursa hii kwa sababu hatuna mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala kama mwakani tutakuwepo, la hasha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekaa hapa katika ile siku ya kwanza kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani uandame katika kipengele hiki cha dondoo za Ramadhani, lengo likiwa ni limoja tu, kuhimizana ya kheri, lakini kukumbushana kuhusiana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa zile fadhila zake, baraka zake, kheri zake, kwa sababu chochote utakachokifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kina kheri zaidi ya utakapofanya katika miezi mingine. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hii ni nafasi kubwa tumepewa sisi wale tuliochaguliwa, wale tulioteuliwa kuingia ama kuwemo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tutumie nafasi hii, lakini tutumie fursa hii kwa sababu hatuna mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala kama mwakani tutakuwepo, la hasha. Hii ni kwa kudra za Allah. Sasa tufanye la kheri, tujitoe kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tusijeni tukawa ni wale ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba yuko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hataingia peponi, atatupwa katika moto wa Jahannam yule Muislamu ambaye amefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu yeye akawa anafanya mchezo, akawa anapuuza, akawa anafanya mambo ya ajabu, hatimaye mwezi ukamalizika, falam yughfar la. Allahumma inna na'udhu bika min dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Tulizungumza mengi wasikilizaji wa Radio Qur'ani, lakini kubwa na katika Ramadhani ya mwaka huu mpaka tunaimaliza, tutakuwa bado tunasisitiza kila mmoja wetu kusafisha nafsi, kwa sababu nafsi ni kila kitu. Ili utoe sadaka ni lazima nafsi yako iwe na yakini, ni lazima nafsi yako iwe na imani. Kwa bahati mbaya, nafsi zetu nyingi zimekuwa na imani na watu badala ya kuwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Waislamu ndipo tulipopoteza, na hapa Waislamu ndipo tunapoangamia. Imani zetu zimekuwa kwa watu zaidi, lakini imani zetu hazijawa kwa Mungu zaidi. Namwomba Mwenyezi Mungu asafishe nafsi zetu. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale tunasema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.